Steven Kisinye Sanga, mkulima wa mtaa ya Zinje. Mimi ni mstaafu, nimestaafu toka 2019 Disemba. Baada ya kustaafu niamua kuja kukaa Dodoma kwa sababu nilikuwa nimeshajenga nyumba, lakini mimi ni mwenyeji ni mzaliwa wa Makete, mkoa wa Njombe. Kwa hapa Dodoma najishughulisha na kilimo cha mtama, alizeti na karanga na kilimo cha matunda maembe. Nimepanda kama eka moja hivi ambayo nategemea kwanza kuvuna mwaka huu.
Na una heka ngapi
Eka 7
ambazo?
ambazo ndio nalima haya mazao yote manne.
Okay, ndio kama mstaafu, wastaafu wengi umetuambia kwamba ulikuwa katika wizara ya kilimo, ndio, na ulipostaafu pia ukaendelea na kazi ya kilimo.
Ndio, sawa.
Labda utuambie siri kubwa ni nini?
Siri kubwa ya kuja kuanza kufanya kazi ya kilimo ni kwa sababu niliona kwamba nikikaa nikatumia hela ya hivi hivi ningedhoofika sana, kwa sababu si mazoezi makubwa napata kutoka shambani. Ninapofanya kazi za shamba najikuta na mwili wangu unakuwa mwepesi au mzito kama nikikaa hivi hivi. Maana nikikaa hivi hivi kinywa chai ukalala ukakaa, mwisho miguu inachoka, mwili wote unachoka. Lakini ninapokuja kufanya kazi ya shamba najikuta mwili wangu unakuwa mwepesi na mimi mwenyewe nakuwa mwepesi. Kwa hiyo nashauri hivi, kama wastaafu wengi wangejiunga kwenye kilimo ni bora kuliko kukaa nyumbani bila kufanya kazi. Mazoezi mengine ni mazuri, lakini si sawa na kilimo. Kilimo ni mazoezi mazuri sana ya kiviungo.
Ndio, na pia kama mstaafu ambaye umestaafu sasa, si ndio? Labda cha kuwaasa tena wale wastaafu wengine ambao baada ya kustaafu wanaingia katika biashara na kufanyia zile pesa za pensheni mambo mengine ambayo hawakuwahi kuyafanya, labda kuingia katika biashara na
Kwa hiyo inawashauri kana kwamba wastaafu wangeingia kwenye kilimo ni bora kuliko kuingia kwenye biashara. Maana biashara ina faida, lakini inakudhoofisha wewe kwamba hujazoea kukaa tu hivi hivi. Kwamba zoezi la kukaa linachosha mwili. Kwa hiyo kilimo kinasaidia. Hata kama unafanya biashara, fanya biashara huku ukihangaikia na kilimo kidogo. Hela yako ingiza kwenye kilimo na nyingine ingiza kwenye biashara, inasaidia. Lakini ukiingiza yote kwenye biashara, naona kana kwamba utadhoofika haraka, kwa sababu ni mazoezi ya viungo utakuwa huna. Mazoezi ya viungo yanatokana sana sana na kufanya kazi za shamba.
na nini siri ambayo inakufanya bado umestaafu lakini bado unaonekana kama kijana?
Ni zoezi la kulima tu. Zoezi la kulima ndio linasababisha mwili wangu uwe bado mwepesi, hauwi mzito kama vile ningestaafu nikakaa nyumbani na kupumzika na kula na kulala.
Na hali ya kifamilia ikoje?
Hali ya kifamilia ni nzuri, inaendelea vizuri.
Ni baba labda au ni babu wa watoto wangapi?
Baba watoto 6 na wajukuu wawili ambao bado wengine bado wako shule wanaendelea kusoma. Kwa hiyo kwa sababu bado wako shule nafikiri bado wanaendelea.
Wito wako kwa jamii na serikali kwa ujumla.
Wito wangu kwa jamii na serikali kwa ujumla, tujitupe kwenye, tuingie kwenye kilimo. Kilimo ni kina afadhali kuliko kuingia kwenye biashara. Maanake mkiwa wanafanya biashara wote, kwa kweli hali ni sio nzuri. Kilimo ni nafuu, itasaidia na kuwa na chakula, usihangaike sana.
Na hapa leo tumekuona upo shambani, labda upo katika maandalizi ya
Nipo katika maandalizi ya kupanda, nategemea kupanda mahindi Yanasaidia sana katika watoto katika lishe, sio watoto, hata watu wazima.